Katibu utawala wa mkoa wa Kilimanjaro Aisha Amour amesema kuwa kukosekana kwa maadili katika ufundishaji na malezi ya wanafunzi ni moja ya mambo yanayochangia kurudisha nyuma maendeleo ya elimu mkoani humo. Aisha Amour ametoa kauli hiyo mkoani Kilimanjaro wakati wa kutangazwa kwa uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2017. Sauda Shimba na taarifa zaidi.
Wanafunzi wapatao 36,474 wamefanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba mwaka 2016, huku wanafunzi 184 wakishindwa kufanya mtihani huo. Akitoa taarifa ya upangaji wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka 2017, afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro Efrasia Buchuma amesema hali ya ufaulu kwa mwaka huu hairidhishi, ambapo ni asilimia 79, huku wilaya ya Siha ikishuka kiwango cha ufaulu kwa asilimia 12.
Takwimu zinaonyesha kwamba halmashauri zote zimeshuka kwa performance kimkoa na kitaifa. Uchambuzi wa somo moja moja unaonyesha kuwa bado ufaulu wa hisabati na Kiingereza uko chini. Maafisa elimu wanaagizwa kufanya uchambuzi wa mada za mitihani yote, item analysis, ili kubaini mada ngumu kwa kila somo na kuweka mikakati ya ufundishaji pamoja baina ya walimu, team teaching, ili kuwasaidia wanafunzi kufanya vizuri zaidi kwa kuwashirikisha walimu wenye vipaji na uwezo wa kufundisha mada hizo.
Katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Aisha Amour amesema kilichochangia kushuka kwa kiwango cha ufaulu kimkoa ni kutokana na baadhi ya walimu na wazazi kutokuwa na maadili katika ufundishaji na malezi kwa wanafunzi.
Wameacha kufuata maadili yao ya kazi ya ualimu. Mnasema walimu wanadharaulika, unaanza wewe mwenyewe kwanza kujiheshimu ndipo uweze kuheshimika. Kila mtu anatakiwa asimamie kwenye maadili ya kazi yake. Kila mfanyakazi anatakiwa afuate maadili. Kwa hiyo hilo la maadili, mimi naona kuponyoka kwa maadili ya walimu na jamii kwa ujumla, hata wazazi tusiwache pembeni. Wazazi wenyewe hawana maadili, mtoto atatoa wapi maadili? Kama mzazi mwenyewe nyumbani, ukija mtoto anarudi nyumbani, mzazi hana maadili, amelewa, amefanya, na wenyewe hawali chakula huko nyumbani wazazi. Sasa tunapoongelea swala la chakula ndio kikwazo, na wazazi wenyewe kulewa na kufanya vitu ambavyo ni kinyume, ni swala la chakula.
Nao baadhi ya wadau wa elimu wameshauri serikali kuendelea kutatua changamoto za elimu ikiwemo kuboresha mazingira ya walimu sambamba na mgawanyo wa walimu katika shule.
Kwanza tuboreshe mazingira ya walimu ya kukaa na kufundisha. Tunashuhudia shule ambazo ziko vijijini, walimu kwa kuona kwamba mazingira yale ni magumu, wanataka kukaa karibu na shule ambazo ziko barabarani.
Hiki kitu jamani, tusiwatetee walimu, ni wazembe sana. Kuna uzembe sana huko, kuna uzembe sana. Halafu tusikie swala ya si miundombinu, si madarasa yamefanyaje? Kwani sisi tumesomaje huko zamani?
Lakini na hili wimbi la walimu kustaafu wakiwa na miaka 55, mimi nafikiri huu mwanya umekuwa wazi mno kiasi kwamba mtu akifikisha tu miaka 55 anataka astaafu. Hajafikisha hata miaka 60 bado ana nguvu.
La mazoezi mimi nakubaliana nalo kwamba pengine tunaweza tukawa hatufanyi mazoezi ya kutosha. Basi tuwekeane mikakati ya nini kinahitaji kufanyika ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.